Jua la asubuhi lilichomoza kwa uvivu juu ya anga ya Dar es Salaam, likimulika bahari ya Hindi kwa rangi ya dhahabu na zambarau. Kelele za magari zilianza kujaza hewa, zikichanganyika na harufu ya kahawa iliyokuwa ikienea kutoka migahawa ya jirani. Ndani ya ghorofa ya tatu ya jumba la kifahari lililopo Masaki, Neema alikuwa akijiandaa kwa ajili ya mkutano muhimu sana. Neema akiwa na miaka 27 alikuwa mwanasheria chipukizi mwenye akili kali na ndoto kubwa za kufungua kampuni yake ya sheria. Suti yake maridadi ya bluu bahari iliyokaa vizuri mwilini mwake ilionyesha umaridadi na ujasiri wake. Alisimama mbele ya kioo akirekebisha tai yake kwa uangalifu na kujihisi mwenye nguvu isiyo na kikomo. Mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni simulizi mpya kabisa na murwa kabisa inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Dharura. Nikukaribishe, mimi naitwa Trishi. Kila asubuhi ilikuwa fursa mpya kwake kujithibitisha katika ulimwengu wa kisheria wenye ushindani mkali. Ghafla sauti ya simu yake iliita kwa mdundo mkali, ikivuruga utulivu wa asubuhi yake. Alipoangalia kioo cha simu yake, aliona jina la shangazi yake, Bi Zawadi. Shangazi Zawadi alikuwa mwanamke mkarimu, daima akiwa na tabasamu la joto. Huyu alikuwa kama mama kwa Neema, maana tangu kifo cha mama yake mzazi Neema pamoja na mdogo wake wa kiume Baraka wamelelewa na shangazi yao Zawadi. Lakini pia alijulikana kwa wasiwasi wake mwingi na hofu zinazomsumbua mara kwa mara. Neema alishusha pumzi kidogo kabla ya kupokea simu. Halo shangazi, ni salama kweli? Neema aliuliza akijaribu kuficha hisia zake za haraka haraka, maana haikuwa kawaida kwa shangazi yake kumpigia asubuhi sana kama vile. Sauti ya shangazi yake ilisikika ikiwa imepasuka na kujawa na wasiwasi mwingi, ikikatisha pumzi. Neema mwanangu, nahisi kama naishiwa pumzi. Kumetokea kitu kibaya sana. Baba yako amepata ajali mbaya sana, yupo hospitali, hali yake sio nzuri. Maneno haya yalimpiga Neema kama radi. Moyo wake ulimdunda kwa nguvu na damu ilionekana kuganda mwilini mwake. Baba yake Bwana Tumaini alikuwa nguzo ya maisha yake. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini, mtu mwenye ushawishi mkubwa. Lakini kwa Neema alikuwa zaidi ya hayo. Alikuwa baba mpole, mwenye upendo na mshauri wake mkuu. Alikuwa amemfundisha Neema thamani ya kufanya kazi kwa bidii na kufuata ndoto zake bila hofu. Neema alitoka mbio kutoka chumbani kwake, akasahau hata viatu vyake. Akashika begi lake dogo na simu yake tu. Haraka alishuka chini na kuingia kwenye taksi ya kwanza iliyoiona barabarani. Nipeleke hospitali ya taifa haraka sana, alimwagiza dereva taksi, sauti yake ikitetemeka. Barabara zilionekana ndefu mno na kila sekunde ilikuwa kama saa kwake. Mawazo yalipita haraka kichwani mwake yakimuonyesha picha za baba yake. Hofu ilimtanda. Alipofika hospitalini, Neema alikimbia moja kwa moja hadi kwenye chumba cha dharura. Alimkuta shangazi Zawadi na mdogo wake Baraka wakiwa wamejawa na majonzi. Wameketi kwenye benchi. Shangazi Zawadi alikuwa akilia kwa sauti ya chini, huku Baraka akiwa amemkumbatia akijaribu kumtuliza. Neema alihisi tumbo likimkatika. Hali hii ilionyesha wazi kwa mambo yalikuwa mabaya zaidi yalivyofikiria. Baada ya muda mrefu wa kusubiri uliokuwa umejaa wasiwasi na maombi ya kimya, daktari alitoka nje ya chumba cha upasuaji. Uso wake ulikuwa umejaa na huzuni nzito, macho yake akiwa amechoka mno. Alivua barakoa yake na kuanza kuzungumza kwa sauti ya chini iliyotulia. Samahani sana, daktari alianza akitazama familia iliyokuwa imejaa na wasiwasi mwingi. Bwana Tumaini amepoteza maisha. Tumefanya kila tuwezalo, lakini majeraha yake yalikuwa ni makubwa sana. Maneno hayo yalimwangukia Neema kama radi ya asubuhi ya ghafla. Dunia yake ilizunguka. Alihisi maumivu makali moyoni. Dunia yake ikawa giza. Hakuna kabisa, hakuna kitu kama, yani hakuna kitu ambacho kingeweza kumtuliza kwa habari mbaya namna hiyo. Picha za baba yake zilianza kupita haraka kichwani mwake kama mvua. Tabasamu lake, ushauri wake, kicheko chake. Alikumbuka ahadi walizokuwa wamewekeana baba yake tangu akiwa mdogo, ndoto zao walizokuwa wakishiriki pamoja. Sasa yote yalikuwa amepita. Neema alishuka chini, magoti yake yakishindwa, yani yakiishiwa na uzito. Alihisi utupu mkubwa moyoni mwake. Hakuna kilichoonekana kuwa na maana tena wakati huo. Siku chache baadaye, baada ya mazishi ya Bwana Tumaini, familia ilikusanyika nyumbani kwake kwa ajili ya kusoma wosia. Nyumba ilikuwa imejaa ukimya mzito. Kilichokatizwa mara kwa mara ni sauti za kusihi za Shangazi Zawadi na Baraka. Neema alikuwa amechoka kiakili na kimwili, akihangaika kukubali ukweli wa mauti ya baba yake. Kila kona nyumba ilikumbusha uwepo wake, na kila kitu kilionekana kuwa ni kimepoteza mng'ao wake. Mwanasheria wa familia Bwana Juma alionekana mchovu na mwenye huzuni. Alifungua bahasha nyeupe iliyokuwa imetiwa mihuri na kuanza kusoma kwa sauti ya chini. Maneno yalionekana kugandamiza hewa nzito iliyokuwepo chumbani. Mali zote zinazoonekana na zisizoonekana za marehemu Bwana Tumaini zitamilikiwa kikamilifu na watoto wake Neema na Baraka kwa usawa. Mwanasheria wa familia Bwana Juma aliisoma. Familia ilipumua kidogo, ikishukuru kwamba watoto walikuwa salama. Lakini kisha Bwana Juma alifika kwenye kipengele kimoja kilichowashangaza wote, kikizua mshtuko wa ghafla ndani ya moyo wa Neema. Pamoja na masharti mengine, ili binti yangu Neema aweze kurithi kikamilifu mali zangu zote, sharti aolewe kabla ya kutimiza umri wa miaka 28. Maneno hayo yalimwangukia Neema kama bomu. Alipiga kelele. Nini? Huu ni upuuzi gani? Hakuamini masikio yake. Alikuwa na miaka 27 na hakuwa na mpango wowote wa kuolewa katika maisha yake. Alikuwa amejitolea kikamilifu kwenye kazi yake ya sheria na ndoto zake za kujitegemea. Wazo la kuolewa kwa sharti la wosia lilimkera na kumuudhi mno. Shangazi Zawadi alimshika mkono Neema akijaribu kumtuliza. Mwanangu, baba yako alikuwa na sababu zake kusema na kuamua hivyo. Labda alitaka kukuhakikishia usalama na utulivu katika maisha yako. Usalama gani? Utulivu gani? Hii ni kinyume na uhuru wangu. Hivi kwa nini niolewe ili kurithi mali zake? Baba hakuwa mtu wa aina hii. Mimi siwezi kuolewa. Neema alifoka, akihisi kusalitiwa na mtu aliyempenda zaidi maishani mwake. Alihisi kwamba baba yake alikuwa amemwandalia mtego mkubwa sana. Bwana Juma alionekana kusita kidogo kabla ya kuendelea. Kuna barua nyingine kutoka kwa marehemu Bwana Tumaini. Ameandika kwa ajili yako Neema. Neema alichukua barua hiyo kutoka kwenye mikono ya Bwana Juma. Mikono yake ilitetemeka na moyo wake ulimdunda kwa kasi. Ilikuwa imeandikwa kwa mkono wa baba yake, na alipoanza kuisoma machozi yalimtoka bila kujizuia. Maneno yalikuwa yakionekana kufifia kutokana na machozi yake. Binti yangu mpendwa Neema, ikiwa unasoma hii barua, basi mimi sitakuwa nanyi tena. Ninajua wazo la ndoa linaweza kukuchanganya na hata kukukwaza. Ninaelewa utakavyohisi kukasirika na kujisikia kusalitiwa kwa sababu Umewahi kuniambia kabisa kwamba wewe ukiwa mkubwa hutaolewa. Lakini ninakuomba uniamini. Neema mwanangu, kuna siri nzito niliweka kwa miaka mingi. Siri inayohusu usalama wa familia yetu na hasa usalama wako. Baadhi ya watu hatari wanajitahidi kunyang'anya mali zangu ambazo nimezitafuta kwa nguvu kubwa kwa ajili yako wewe na mdogo wako. Na njia pekee ya kuzilinda na kuhakikisha wewe na Baraka mnaishi salama ni kwa ndoa yako tu. Tafadhali sana, kubali na utafute mwanaume uolewe. Naamini ndoa sio kitu kibaya. Ninaahidi hii ni kwa ajili ya mema yenu. Ninaamini utafanya uamuzi sahihi na utaelewa sababu zangu siku moja. Nakupenda sana binti yangu. Na nimekuwa nikifanya hivi kwa ajili yako na kwa ajili ya Baraka. Neema alihisi maumivu makali moyoni mwake. Barua hiyo ilibadilisha kila kitu. Baba yake alikuwa akimlinda hata kwa kifo chake, hata baada ya kifo chake. Lakini ni nani angeweza kumuoa ghafla kiasi hicho? Na ni siri gani hiyo iliyokuwa ikihatarisha familia yao kiasi cha kumlazimisha babake kuchukua hatua kali namna hiyo? Maswali yalijaa kichwani mwake yasiyokuwa na majibu. Neema alijifungia chumbani kwake kwa siku kadhaa, akifikiria kwa kina. Maneno ya barua ya baba yake yalimsumbua akili yake. Alikumbuka sauti ya baba yake, hofu iliyojaa katika sauti yake ilipokuwa akizungumza naye mara chache kuhusu biashara zake. Lazima kulikuwa na kitu kibaya sana. Hatari. Hatari kubwa iliyojificha nyuma maneno ya wosia. Lakini kuolewa na mtu usiyempenda tena kwa sharti la wosia ilionekana kama gereza la adhabu likimnyima uhuru wake wote. Miaka 27, sina hata boyfriend jamani. Na natakiwa kuolewa. Sasa nani atanioa? Alijiongelea Neema. Alizunguka chumbani mwake akivuta pumzi nzito, akihisi mzigo mkubwa juu ya mabega yake. Maisha yake yote alikuwa amejiandaa kuwa mwanamke huru, mwenye mafanikio na mwenye uwezo wa kujitegemea. Sasa ghafla alikuwa amefungwa na wosia uliomtaka kufanya uamuzi mgumu zaidi kwa maisha yake. Shangazi Zawadi aliingia chumbani kwa Neema akijaribu kumfariji. Aliketi kando yake kitandani akamshika mkono kwa upole. Mwanangu, najua ni ngumu sana, lakini baba yako alikupenda mno. Lazima aliona mbali, aliona hatari ambayo sisi hatuioni. Lakini shangazi, nitaolewa na nani? Sijui hata nani atakuwa tayari kufanya jambo kama hili. Kunioa kwa sababu ya wosia? Hata kama angekubali, mimi mwenyewe siwezi kuolewa na mtu yeyote tena nisiyempenda. Neema alisema sauti yake ikiwa imejawa na uchungu. Shangazi. Shangazi Zawadi alikaa kimya kwa muda akitafakari, kisha akasema kwa sauti ya chini iliyojaa matumaini kidogo. Kuna kijana mmoja hivi. Kabla hajamaliza Neema alimkatisha. Shangazi, usinitajie watu wako wa kanisani tafadhali. Lakini mwanangu sikia. Shangazi alimtaka umakini zaidi Neema akamsikiliza. Daniel ni mtoto wa rafiki yangu wa karibu sana. Bi Anita ni mcha Mungu na ana heshima na anafanya kazi kwa bidii. Amekuwa akikutizama kwa muda mrefu sana. Neema, nina uhakika atakubali kukuoa kama ukitaka. Neema alishangaa. Daniel? Alimfahamu Daniel kama kijana mpole na mtanashati. Alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya usafirishaji kwa muda. Walikuwa wakikutana mara kwa mara kwenye sherehe za kifamilia na misiba, lakini hawakuwahi kuzungumza sana wala kuwa karibu. Wazo la kuolewa naye lilionekana geni na la ajabu. Ilikuwa kama ndoto mbaya zaidi kwake. Shangazi, Daniel siwezi kuolewa naye. Tena mtu nisiyempenda. Huenda huwa ananitizama tu, lakini hajawahi kuwa na hisia za hivyo kwangu. Huu ni upuuzi. Neema alikataa kata kata. Sikiliza Neema, Muda unakwenda, unahitaji kuamua haraka. Angalia hali yako, angalia umri wako. Wa Baraka bado ni mdogo sana. Babako alikuwa akijaribu kumlinda, yani kuwalinda ninyi nyote, lakini kwa sasa hayupo. Hatari ipo na unahitaji ulinzi. Usifikiri juu ya upendo kwa sasa, fikiria juu ya usalama wenu na usalama wa mali zenu. Shangazi Zawadi alisisitiza, akionyesha uharaka wa hali ya juu. Lakini shangazi, huyo Daniel ndo atafanya nini? Mtu mwenyewe maisha yake ndo yale, hayaendani kabisa na hadhi yangu. Ni maskini na mshamba mshamba tu. Atatulinda sisi kwa hatari ipi shangazi? Mimi bado sijaona. Lakini Neema, wewe humjui Daniel vyema. Ndiyo, huenda hayupo kama unavyotamani mwanaume wako awe, lakini angalau anaweza kuwa mumeo na ataweza kukulinda kama utampa nafasi. Lakini shangazi, Neema alitafakari. Kweli Baraka alikuwa bado mdogo na tegemezi, na mali za baba yake zilikuwa muhimu sana kwa maisha yao na pia kwa ajili ya elimu na mustakabali wa Baraka. Ilikuwa ni mzigo mkubwa kubeba peke yake juu ya mabega yake. Baada ya maumivu mengi ya kiakili na usiku mwingi wa kukosa usingizi, Neema alifanya uamuzi mgumu. Alishusha pumzi nzito akihisi uchungu moyoni, lakini alijua hana jinsi. Siku moja alimfuata shangazi yake jikoni na kumwambia kwa upole, "Sawa shangazi, nitazungumza na Daniel, lakini sina hakika kama atanielewa au kama atakubali." Shangazi Zawadi alimkumbatia Neema kwa furaha, akimshukuru Mungu kwa uamuzi wake. Lakini ndani ya Neema kulikuwa na hisia ya hofu na kutokuwa na uhakika. Alikuwa akifanya uamuzi ambao ungeweza kumgharimu furaha yake binafsi. Siku chache baadaye, Daniel alifika nyumbani kwa kina Neema. Akiwa ameitwa na shangazi Zawadi, alikuwa amevaa shati jeupe lililomstiri vizuri na suruali nyeusi, akionekana mtanashati na mpole kama kawaida. Neema alihisi wasiwasi mkubwa, moyo wake ulimdunda kwa kasi baada ya kumuona. Hakujua aanzaje kuzungumza na mwanaume huyu ambaye hivi karibuni angekuwa mume wake wa dharura. Yaani mtu ambaye nimemuona kama mtu wa kupita tu mara kwa mara, eti anakwenda kwa mume wangu. Ai, Neema alihisi kupagawa. Danieli alimtazama Neema kwa bashasha. Kama ilivyokuwa kawaida yake, aliachia tabasamu na dimples lake likionekana usoni. "Karibu Danieli," Neema alisema akijaribu kutabasamu ingawa tabasamu lake lilikuwa likitetemeka. "Asante Neema. Shangazi Zawadi amenieleza kidogo kuhusu hali ilivyo," Danieli alisema kwa upole, sauti yake ikiwa imetulia, macho yake yakimtizama Neema kwa huruma, lakini hakuwa na dalili ya hukumu au dharau. Neema alichukua pumzi ndefu, akijaribu kukusanya ujasiri wake. "Dani, unajua kuhusu wasia wa baba yangu na sharti la ndoa. Ninaelewa ni ombi lisilo la kawaida na sina uhakika kama utalipokea, lakini tafadhali." Alimwangalia Danieli moja kwa moja machoni akitarajia kukataliwa. Danieli alinyanyua kichwa, macho yake mekundu yakakutana na Neema. Alikaa kimya kwa muda, kisha akasema, "Neema, nimekufahamu kwa muda mrefu sana. Nimevutiwa sana na wewe na ninaheshimu zaidi ya akili yako na ujasiri wako, na ninaelewa uzito wa hali ilivyo. Sasa kwa nini nikatae ofa hii? Ninaweza kukuoa ikiwa utanipa nafasi." Neema alishangaa. Hakutarajia jibu la haraka namna ile, na wala hakutarajia utulivu wake. Lakini Daniel, Neema alisema akijaribu kueleza msimamo wake, "Hii si ndoa ya kawaida. Nitaolewa na wewe ili tu kutimiza masharti ya usia wa baba yangu na kulinda familia yangu. Hakuna upendo wala mapenzi kati yetu. Angalau kwa sasa, hii ni ndoa ya mkataba tu." Danieli alitabasamu kidogo, tabasamu la upole lililojaa uelewa.
Ninaelewa kabisa Neema. Ndoa ni ya mkataba na ninakubali sharti lako. Lakini kama upendo ukitokea, Neema, upendo unaweza kukua. Na hata kama hautakuwa, niko tayari kukusaidia. Nitakuheshimu na nitakuwa mwaminifu kwako. Nitakulinda wewe na familia yako. Ninaahidi. Maneno ya Danieli yalimpa Neema faraja kidogo, chembe matumaini katika giza lililomzingira. Angalau alionekana kuwa mtu mwaminifu na mwenye heshima. Ila usifikirie kuhusu maisha ya ndoa ya kawaida kabisa. Mimi ni mwanamke huru, tambua hilo. Una hakika ya kuwa na mahusiano mengine? Una haki ya kuwa na mahusiano mengine ikiwa utataka. Sikuzuii. Sababu mimi sitakuwa na uhusiano na wewe kihivyo. Danieli alitabasamu akamwambia haina shida. Walikubaliana kufunga ndoa ya kimkataba ambapo wataishi kama mke na mume kwa muda wa miaka 2. Walikubaliana kuwa hawatakuwa na uhusiano wa kimwili mpaka pale watakapokuwa tayari, na Neema alisisitiza kuwa ndoa hiyo lazima iwe ya siri, isiweze kutambuliwa na umma. Danieli alikubali kwa heshima, akielewa vizuizi vyake vyote. Shangazi Zawadi alifurahi sana aliposikia uamuzi wao. Walipanga kufanya harusi ndogo ya haraka haraka, huku akijaribu kuzuia habari za sharti la usia zisivuje kwa watu wengi. Hii ilikuwa hatua muhimu katika kutafuta amani, kufuata masharti ya usia wa marehemu Bwana Tumaini. Siku ya harusi ilifika. Neema alivaa gauni jeupe la harusi lililopendeza sana, lakini hakuwa na furaha ile ya maharusi wengine. Alijisikia kama mfungwa katika ngome ya dhahabu, akifanya jambo ambalo hakulipenda. Danieli alionekana mwenye furaha na utulivu, macho yake yakimwangalia Neema kwa upendo na heshima muda wote. Walifunga ndoa mbele ya familia chache na marafiki wa karibu, wakishuhudia tukio lisilo la kawaida. Baada ya harusi, Danieli alihamia katika nyumba ya Neema. Maisha yao mapya yalianza. Danieli alikuwa mume mzuri, mkimya na mwenye heshima. Alihakikisha Neema anapata kila kitu anachokihitaji na hakuwahi kukiuka makubaliano yao. Alimsaidia Baraka na masomo yake, akitumia muda mwingi kumfundisha na kucheza naye. Alihakikisha kila kitu nyumbani kinakwenda sawa, akichukua jukumu la kusimamia nyumba na kumwangalia Baraka. Alikuwa akifanya kazi zote za nyumbani, akipika, akifua na kuhakikisha Neema anapumzika baada ya kazi ngumu. Neema alijaribu kumpenda Daniel, lakini alijisikia mgumu. Akili yake ilikuwa ikihangaika na siri ya baba yake. Ni nini kilichokuwa kikihatarisha familia yao? Hofu hiyo ilikuwa ikimtafuna na ilifanya iwe ngumu kwake kumuona Daniel kama zaidi ya mume wa kimkataba. Kila alipomwangalia Daniel alihisi ukuta ukijengeka kati yao. Alimwona Daniel kama thibitisho la kufeli kwake, udhaifu wake wa kukubali masharti ya wosia. Alimchukulia Daniel kama mwanaume mshamba na maskini asiyekuwa na pesa, ambaye alikuwa akimtegemea yeye kwa kila kitu. Daniel, hebu nikuulize, huna kazi nyingine ya kufanya mbali na kukaa hapa nyumbani kama mwanamke? Neema alifikia siku moja Dani alipokuwa akimsaidia Baraka kufanya kazi zake za shule. Danieli alikuwa amejitolea kuacha kazi yake ya awali ili aweze kumtunza Baraka na kusimamia mambo ya nyumbani kwa lengo la kumpunguzia Neema mzigo. Lakini swali la Neema lililojaa dharau lilimchoma. Danieli alishusha pumzi. Ninatunza mambo ya nyumbani na kumsaidia Baraka. Neema, nilikubaliana nawe kwamba nitakuwa hapa kwa ajili yenu. Ninafanya hizi kazi ili wewe upate muda wa kutosha kufanya kazi yako na kufanya uchunguzi wako. Sidhani kama nilikuomba uje ufanye haya yote. Hii nyumba ina wafanyakazi, unaweza ukaenda kazini kwako na shangazi Zawadi atamwangalia Baraka. Sihitaji kuonekana kikwazo maishani mwako. Danieli alitabasamu na kumsogelea kwa upole ili amtulize, maana alihisi labda Neema kuna kitu kimemvuruga huko kazini kwake. Sikia Neema, nahisi umechoka sana. Tafadhali naomba tuende ndani ukapumzike.
Niache, usiniguse. Neema aliupanchi mkono wa Daniel na kumwambia, kwani wewe ni mwanamke? Jishughulishe na chochote cha maana. Wewe ni mshamba tu, huna hata uwezo wa kujiendesha mwenyewe. Unanitegemea mimi kwa kila kitu. Neema alisema kwa dharau, kisha akaondoka kuelekea chumbani kwake kulala. Maneno yake yalimchoma Daniel kama sindano. Dani alinyamaza. Moyo wake uliumia, lakini alikumbuka ahadi yake ya kumpenda na kumheshimu Neema, hata kama alionekana kumchukia. Alijua Neema ni alikuwa anapitia kipindi kigumu na aliamini upendo wake utaweza kuyeyusha ukuta huo wa chuki. Alikubali kuonekana mnyonge mbele ya Neema, akijua kwamba maisha yake ya kweli hayahitaji kuonyesha ubora wa mwanaume kwa mwanamke, bali uwezo wa kutoa upendo usio na kikomo. Hata hivyo, Danieli hakuwa mshamba kama Neema alivyofikiri. Alikuwa na akili kali na uwezo wa kuchanganua mambo. Alipokuwa akijishughulisha na mambo ya nyumbani, pia alitumia muda wake kuchunguza nyaraka za biashara za marehemu Bwana Tumaini. Alikuwa akifanya hivyo kwa siri, akijua Neema hangemwamini. Neema aliendelea kufanya kazi yake kwa bidii, akitumia ujuzi wake wa sheria kuchunguza biashara za babake, akitarajia kugundua ukweli. Siku moja alipokuwa akichunguza nyaraka za zamani za babake, aligundua akaunti ya benki ya siri. Ndani yake kulikuwa na mamilioni ya dola na majina ya watu kadhaa waliokuwa wakihusika katika biashara haramu ya madini. Miongoni mwa majina hayo kulikuwa na jina la mtu maarufu, Bwana Mzee, mfanya biashara mwenye nguvu na ushawishi mkubwa jijini. Neema alishtuka. Huyu Bwana Mzee alikuwa akifanya biashara na baba yake, na inaonekana alikuwa akimlaghai baba yake. Sasa alielewa ni kwa nini baba yake alitaka amlinde. Bwana Mzee alikuwa mtu hatari sana. Licha ya maneno makali na dharau kutoka kwa Neema, Danieli aliendelea na uchunguzi wake wa siri, akifanya kazi usiku na mchana kujifunza zaidi kuhusu biashara za marehemu Bwana Tumaini. Alikuwa akifanya kazi kwa bidii, akichunguza nyaraka za kibenki, barua pepe za zamani na rekodi za simu za babake Neema. Huku Neema akihisi yuko peke yake katika mapambano yake, Danieli alikuwa akikusanya habari muhimu ambazo zingewasaidia. Kupitia uchunguzi wake wa kina, Dani aligundua kuwa Bwana Mzee hakuwa tu mfanyabiashara wa kawaida wa madini. Alikuwa amehusika katika mtandao mpana wa biashara haramu ya almasi za damu na shughuli zingine za uhalifu zilizokuwa zikifanyika kimataifa. Babake Neema, Bwana Tumaini, alikuwa ameshiriki naye katika biashara hiyo kwa muda mrefu bila Neema kujua undani wake. Inaonekana Bwana Tumaini alijaribu kujiondoa kwenye biashara hiyo haramu na kurekebisha maisha yake, lakini Bwana Mzee hakumruhusu. Alikuwa akimshikilia Bwana Tumaini kwa siri za zamani. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Danieli alihisi kwamba Bwana Mzee ndiye aliyekuwa nyuma ya ajali iliyosababisha kifo cha Bwana Tumaini. Neema alikuwa bado akifanya uchunguzi wake mwenyewe bila kujua Danieli alichokuwa amekigundua. Alihitaji ushahidi zaidi thabiti ili kuwafichua wahalifu wao na kuwapeleka mahakamani. Alijua anaweza kumtumia ujuzi wake wa sheria, lakini pia alihisi hatari iliyokuwa ikimnyemelea. Alihisi kutokuwa salama, huku kashfa na vitisho vikizidi kumfuata kila mahali. Siku moja Neema alipokuwa akirudi nyumbani usiku akitoka kwenye mkutano na mteja wake, aligundua gari jeusi likimfuata. Moyo wake ulimdunda kwa hofu. Aliongeza mwendo na gari lake lile, na gari lile ndo likafanya hivyo, likimfuata kwa karibu. Alipofika karibu na geti la nyumba yake, gari hilo lilimfikia na kuzuia njia yake. Dirisha la gari lilishushwa polepole na Neema aliona uso wa mmoja wa vijana wa Bwana Mzee akimwangalia kwa macho makali yaliyojaa vitisho. Bwana Mzee anataka kukuona, Miss Neema, kijana huyo alisema kwa sauti ya chini iliyotulia, lakini iliyobeba tishio zito. Neema alihisi baridi ikimpitia mgongoni. Alijaribu kujizuia asionyeshe hofu yake, akajipa ujasiri kwa bandia. Simfahamu Bwana Mzee na sina cha kuzungumza naye.
Alisema kwa ujasiri uliotoka ndani kabisa ya roho yake. Kijana huyo alicheka kwa dharau, kicheko kilichojaa ubaya. Unamfahamu hivi karibuni, utamfahamu hivi karibuni, na utazungumza naye sana. Kisha gari liliondoka haraka, likimwacha Neema akiwa amesimama peke yake gizani akitetemeka. Neema aliingia ndani ya nyumba akitetemeka, alielewa sasa uzito wa maneno ya baba yake kwenye usia wake. Maisha yake yalikuwa hatarini, na siri alizokuwa akizifichua zilikuwa zikimleta karibu na hatari kubwa sana. Alihitaji msaada, lakini hakuwa na uhakika wa nani angemuelewa wala kumsaidia. Neema aliingia ndani ya nyumba akitetemeka. Kila hatua ilionekana kuwa nzito na moyo wake ulimdunda kwa nguvu, ukisukumwa na hofu aliyokuwa ameipitia. Alipofika sebuleni alimkuta Daniel amekaa kwenye kochi akiwa ameshika kitabu mkononi, lakini macho yake alikuwa ametazama mlango. Mara tu alipomwona Neema, Daniel aliweka kitabu pembeni na kuinuka haraka akamsogelea. Uso wake ulikuwa umejaa wasiwasi mno, na macho yake yalionyesha wazi hofu juu ya Neema. Neema, umechelewa sana. Kimekutokea nini? Na mbona unaonekana umejaa na wasiwasi kiasi hiki? Daniel aliuliza kwa sauti ya upole, lakini iliyojaa wasiwasi. Neema alimtazama Daniel, macho yake yakiwa yamejaa hofu na uchungu. Alijisikia dhaifu na kuogopa, lakini alikataa kuonyesha udhaifu wake mbele ya Daniel. Hata nikikwambia hakuna kitu ambacho utanisaidia, Neema alisema kwa dharau, akijaribu kuficha hofu yake halisi. Hujui kitu kuhusu mambo haya na huwezi kunisaidia. Danieli alishusha pumzi akijisikia vibaya kutokana na maneno makali ya Neema. Alijua alikuwa akijitahidi sana kujifunza kuhusu biashara ya baba yake na kumsaidia, lakini Neema alikuwa bado akimchukulia kama mtu asiye na maana. Neema, hata kama sijui kila kitu, bado mimi ni binadamu. Naielewa hofu yako na bado mimi ni mume wako na nina haki ya kujua unayopitia. Danieli alisema kwa sauti ya utulivu, akijaribu kumfikisha hisia zake. Neema alitabasamu kwa uchungu. Usisahau Danieli, ndoa yetu ni ya dharura tu. Kama miaka miwili ingekuwa dakika, basi huenda ingeshaisha. Haina maana yote kwetu sisi kufichuliana mambo. Alijaribu kujiimarisha, lakini alihisi kuelemewa na hisia zake. Ghafla picha ya kijana wa bwana mzee ikimtazama kwa macho makali irudi akilini mwake. Machozi yalianza kumtoka bila kujizuia. Alilia kwa uchungu huku akijaribu kuficha uso wake. Danieli alihisi maumivu makali moyoni mwake. Hakuvumilia kumwona Neema akiteseka kiasi hicho. Alimkumbatia kwa lazima, akimshika kwa nguvu, Neema akijaribu kujitoa. Una haki ya kunisema na kunilaumu, Neema, lakini tafadhali sana usifiche maumivu yako mbele yangu. Ruhusu nikupe faraja, alimwambia kwa sauti iliyojaa huruma na upendo. Neema aliegemeza kichwa chake kifuani mwa Danieli akilia kwa uchungu. Mikono yake ilishika shati la Danieli kwa nguvu. Alihisi joto la mwili wake na kwa mara ya kwanza alihisi utulivu kidogo. Machozi yake yalikuwa yakiashiria kutoroka kwa hofu na maumivu yaliyokuwa ameyashikilia kwa muda mrefu. Baada ya muda wa kimya, huku Neema akiendelea kulia, Danieli alimpatia Neema maji ya kumtuliza. Ndipo Danieli akasema kwa sauti ya chini, Neema, nimegundua baadhi ya mambo kuhusu biashara ya baba yako. Ninaamini bwana mzee anahusika na kifo chake na anataka kuchukua mali zenu. Danieli alisema kwa utulivu, macho yake yakiwa yamejaa uaminifu na umakini. Neema alinyanyua kichwa akamtizama Danieli kwa mshangao. Machozi yalikuwa bado yakimtoka, lakini sasa kulikuwa na mshangao mkubwa ndani yake. Unasemaje? Umegundua nini? Danieli, wewe unafahamu nini kuhusu haya mambo? Danieli alimwambia Neema kuhusu akaunti ya siri aliyoipata na nyaraka nyingine alizokuwa amezichunguza kwa siri. Alikuwa amechunguza kwa kina zaidi kuliko Neema, kwa sababu alikuwa na muda mwingi wa kufanya hivyo akiwa nyumbani. Alimkabidhi Neema folda iliyojaa ushahidi, ikiwa ni pamoja na rekodi za miamala ya benki na mawasiliano ya siri kati ya Bwana Tumaini na Bwana Mzee. Danieli alieleza jinsi Bwana Mzee alivyokuwa akijaribu kuweka shinikizo kwa Bwana Tumaini na jinsi alivyokuwa akijaribu kumlaghai ili asijiondoe kwenye biashara haramu. Neema alishtuka. Alikuwa akimchukulia Danieli kama mshamba na asiye na akili, lakini alikuwa amefanya kazi muhimu kwa siri, kazi ambayo yeye mwenyewe mwanasheria hakuweza kuifanya kwa ukamilifu. Alihisi aibu kubwa kwa jinsi alivyokuwa amemwonea Danieli, na kwa mara ya kwanza alihisi chembe ya heshima kubwa kwake. Aliona kuwa Danieli alikuwa ni ana akili na ujasiri wa kufanya uchunguzi wa hatari. Kwa nini kuniambia mapema? Neema aliuliza, sauti yake ikiwa imejawa na mchanganyiko wa hisia. Nilijua usingeniamini, Neema. Nilipenda nikuonyeshe ushahidi kwanza, Danieli alisema akionyesha ukomavu na subira. Lakini sasa tunahitaji kufanya kazi pamoja. Bwana Mzee ni hatari na anakufuatilia kwa ukaribu zaidi wewe na Baraka. Neema alimtizama Danieli kwa makini. Aliona ndani yake si tu mume wa ndoa ya dharura, bali pia ni mtu ambaye alikuwa tayari kujitolea kwa ajili yake na familia yake. Ukuta wa chuki uliokuwa umejengwa moyoni mwake ulianza kupasuka polepole. Ulianza kupasuka taratibu. Neema na Danieli walikaa chini kwenye kochi sebuleni wakichambua kwa makini mafaili na nyaraka alizozileta Danieli. Nuru hafifu ya taa sebule iliangazia kurasa zilizojaa namba, majina na tarehe, kila kimoja kikiwa kipande muhimu cha fumbo. Neema alihisi mchanganyiko wa hisia, hofu kutokana na ukubwa wa hatari iliyowakabili, hasira kwa bwana mzee na kwa undani wa matendo ya baba yake, na sasa kwa mara ya kwanza chembe ya matumaini iliyoletwa na ushirikiano wa Danieli. Tunatakiwa kupeleka huu ushahidi polisi haraka iwezekanavyo, Neema alisema, sauti yake ikiwa inapata uthabiti kidogo licha ya bado kuwa na udhaifu. Alikuwa akifikiri kimtizamo wa sheria, akiamini kwa ushahidi ungetosha kuwakamata wahalifu. Danieli alitikisa kichwa akionyesha uelewa wa hali ya halisi. Ndiyo Neema, lakini tunahitaji kuwa makini sana. Bwana mzee ana ushawishi mkubwa katika jiji hili. Anaweza kuwafikia hata baadhi ya maafisa wa polisi au majaji. Anaweza hata kujaribu kuharibu ushahidi au kutufanya tusionekane waaminifu. Danieli alifafanua akionyesha maarifa yake ya kina kuhusu mitandao ya uhalifu. Tunahitaji kuwa na mpango thabiti ambao ukimkamata bila kumpa nafasi ya kujitetea au kututishia. Neema alimtizama Danieli machoni akajikuta anavutiwa zaidi na maarifa yake. Danieli alimwona Neema alivyokuwa akimtizama akamkonyeza na kumwambia, kazi ni muhimu Miss Neema. Walianza kufanya kazi pamoja akipanga hatua zao kwa uangalifu. Neema alishangazwa na jinsi Daniel alivyokuwa na akili na uelewa hali halisi ya uhalifu na siasa za nchi na siasa za chini kwa chini, kinyume na vile alivyofikiria awali. Danieli alimpa Neema ushauri muhimu kuhusu jinsi ya kusonga mbele bila kujidhihirisha kwa bwana mzee. Alieleza jinsi ya kutumia vifaa vya kisasa vya ufuatiliaji na jinsi ya kuwasiliana na vyanzo vya siri bila kuacha nyayo. Unapoamua kumchunguza mtu, hakikisha haumpi nafasi ya kuhisi vibaya kwa namna yoyote ile. Endelea kuonekana dhaifu mbele yake. Waligundua kuwa bwana mzee alikuwa akitumia kampuni kadhaa za kificho nchini na nje ya nchi kusafisha fedha chafu kutoka biashara yake haramu ya madini. Fedha hizo zilionekana kuwa safi, lakini zilitokana na mauzo ya almasi na damu na biashara zingine haramu. Walihitaji ushahidi wa moja kwa moja wa uhusiano kati ya bwana mzee na kampuni hizo za kificho, pamoja na ushahidi wa kuthibitisha kuwa fedha hizo zilitokana na biashara haramu. Danieli alikaa kimya kwa muda akitafakari, kisha akasema, tunahitaji kumpata mtu wa ndani ambaye alifanya kazi kwa bwana mzee na anafahamu siri zake. Macho yake yaliangalia mbali akifikiria. Na rafiki yangu mmoja ambaye alifanya kazi kwa bwana mzee hapo zamani.
Anaweza kutusaidia. Anaweza kutupa habari muhimu kuhusu jinsi bwana mzee anavyofanya kazi na ni nani wenzake muhimu. Neema alimtazama Daniel kwa mshangao. Una marafiki wa aina hiyo? We Daniel, unaonekana umenificha mambo mengi kuliko ninavyofikiri. Dani alitabasamu kidogo akionyesha tabasamu la kwanza la kweli tangu aanze kuzungumza kuhusu bwana mzee. Nimefanya kazi nyingi tofauti maishani mwangu Neema. Sio zote zilikuwa za kishamba kama unavyofikiri. Alisema kwa sauti ya utulivu akionyesha kutoathiriwa na dharau za Neema za zamani. Nimekutana na watu wengi na baadhi yao wako tayari kusaidia katika haki itendeke. Hasa baada ya bwana mzee kuwatupa kama takataka hapo awali. Neema alitabasamu na kumwambia swadakta, kumbe sikufanya makosa kuolewa na wewe, ila ndoa yetu ni ya miaka 2, hilo halitabadilika. Daniel alitabasamu na dimples zake zilionekana tena. Neema alizidi kumuona mzuri kiasi kwamba alijitukia. Safari yao ya kutafuta haki ilianza ikiwa imejaa hatari na vikwazo. Kwa mara ya kwanza Neema alijisikia kuwa na mshirika, mtu ambaye angeweza kumtegemea. Ushirikiano wao ulikuwa wa lazima, uliozalishwa na hali ngumu, lakini ulikuwa ukifungua milango mipya katika uhusiano wao. Ukuta uliokuwa umejengwa kati yao ulianza kupasuka na chembechembe za uelewa na heshima zikaanza kuchipuka. Ingawa Neema bado ajitahidi asionyeshe hisia zake za waziwazi. Si mnaelewa tena jamani? Kuna kaugumu fulani mwanamke unataka kuwa nako, hata kama umependa, lakini unaiminyia kwa ndani. Inabidi sio kwamba eti umesha, yani unahisi kila mtu mpaka ajue mtu wako mbona unampenda ajue, hapana. Jikaze kwanza, ama mambo mengine baadaye. Jamani, mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Asante sana kwa kuwa nami. Hii ni sehemu ya kwanza. Naomba tukutane kesho sehemu ya pili, tujue je, uchunguzi ambao umeanza kufanyika kati ya Daniel na Neema utafanikiwa ama utakamilika ukiwa na matokeo yapi? Na hii ndoa ya dharura kweli miaka 2 wataishia wapi? Ndoa itavunjika baada ya miaka 2 ama inakuwaje? Mimi nakupenda sana. Asante kwa support yako. Thank you so much and I love you.